Konde boy Bakhresa ayi. Na ikitokea umemwona mvute chini, mwenzake mi sijiwezi, yendo kunifona mwana wa mwenzie, haya maradhi ya mapenzi tesipaoni, sometimes I feel kaniko peponi, akija pangoni ulimi sikioni. Oh, ya Allah, ya Allah, ya habibi, mimi napenda Allah, oh, mashallah, mashallah. Ya Allah, ya Allah, ya habibi, huyu mtoto mashallah, mashallah. Baby nataka niwe kio oh, oh, kio oh, oh, kio oh, oh, kio.
Ndo uzime mziki sasa.
Hivi wewe una akili kweli timamu?
Ninazo ndio, kwani
Ungekuwa na shenzi mkubwa wewe. Hivi wewe hapa ni kama kuna mgonjwa, si ndio? Alafu kwa kisa unafungulia mziki unacheza na sauti kubwa. Una haja ya kucheza mziki wewe?
Haya, mimi hayo mambo ya mjomba wenu yananihusu nini? Yananihusu nini? Acheni ni enjoy. Ninachokijua mimi, sisi binadamu tumeumbiwa kufa.
Eh?
Kwa hiyo ataumwa, atakufa na kila mtu atakufa. Kwa hiyo mimi sasa sioni hata haja ya kunyong'onyea sijui nini mjomba, acha aumwe, kama wakati wake umefika afe apumzike.
Mage. Mage. Una raha gani? Una raha gani unajua mjomba yuko ndani anaumwa?
Ha?
Unafungulia mziki kwa sasa unacheza tena, mimi naingia ndani hata ushtuki. Usifanye nikapata kesi. Yaani Mage, usifanye nikafanya maamuzi magumu ambayo sitaki. Sitaki kupata matatizo. Hapa kweli kuna matatizo ndani Mage. Mage. Ondoka. Ondoka mbele yangu Mage. Nitakuumiza. Ondoka mbele yangu.
Naondoka.
Hivi una akili timamu?
Na mtazika, mnazika mimi nawaambieni.
Mama, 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 mama. Sasa nasemaje? Ona mjomba hapana matatizo. Utakuwa unahusika. Mjomba. Zile dawa vipi zinakusaidia kidogo?
Yaani mwanangu, nikwambie tu jambo moja. Hizo dawa ambazo nasema zinanisaidia ni kweli nakunywa dawa vizuri tu na nazingatia kila wakati.
Ndio.
Lakini kiukweli zile dawa hazinisaidii chochote. Zaidi tu na zaidi inaniongezea tu maumivu, najisikia tu hovyo basi. Ndio tatizo hilo linapoanzia hapo, changamoto zinakuwa nyingi.
Tumejaribu kila aina ya njia. Ili mradi tu shida yako iishe. Lakini tumepambana sana, tumepambana mno. Pasina na mafanikio ya aina yoyote. Tumeenda kwa waganga, tumepewa midawa ileweki, unatumia siku 2, hali inazidi kuwa mbaya. Hospitali yenyewe tumeenda, eti ugonjwa hawauoni. Hali ya kuwa unaona kabisa kama unaumwa, lakini anakuambia ugonjwa hawauoni. Mimi nashindwa kuelewa. Sawa, mimi umri wangu ni mdogo, lakini kwa hapa nilikofikia kuna baadhi ya vitu naviona pia viko sawa. Kwani mjomba, shida ni nini?
Ah, mwanangu, ngoja kwanza nikwambie kitu ambacho ukijui kuhusu mimi. Ukweli mtoto wangu, unaweza ukatoka hapo kanipeleka kokote duniani, hospitali yeyote ile, na ukaulizia kuhusiana na ugonjwa wangu na usipate majibu. Ila jua tu kwamba mimi mbaya wangu namjua.
Eh?
Na mubaya wangu mimi hatokei mbali, anaishi tu maeneo ya hapa karibu, hayuko mbali na sisi. Na huyo mbaya wangu anachokitaka kutoka kwangu ni kuniona nimekufa tu basi, ndo anachokitaka yeye, hicho tu.
Sasa mjomba, nimesikia vibaya. Ina maana mume wako unamfahamu? Ina maana aliyesababisha matatizo yote unamfahamu?
Nafahamu vizuri kabisa.
Sasa mjomba, kuna shida gani kuhangaika miaka yote hiyo? Tunateseka. Aliyakuwa kumbe baba yako unamfahamu, afu umekaa kimya.
Ni kweli namfahamu, lakini mwanangu, kiukweli hata kama tukisema tufate huyo jamaa au huyo mtu, hauwezi ukapata chochote kutoka kwake, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba yeye anachokitaka kutoka kwangu ni kuniona nimefariki tu.
Lakini mjomba, unajua nini? Mjomba, mimi ndo nateseka sana na wewe. Yaani shida zote mimi ndo nazipata. Alafu kumbe mbaya wako unamjua na umekaa kimya. Ina maana wewe unapenda jinsi unavyoteseka hivi, si ndio?
Hapana, hakuna mtu anayependa kuteseka kitandani miaka yote hii.
Sasa kwa nini umekaa kimya?
Nimekaa kimya kwa sababu mjomba wangu, wewe umri wako bado hujafikia.
Hapana. Mjomba, sawa mimi ni mdogo lakini kwa umri niliofikia, akili yangu sio tena ya utoto tena. Naelewa.
Ni kweli unaelewa mjomba wangu, lakini kama nilivyokuambia, nakwambia na tena, mbaya wangu namjua na haupaswi kumjua wewe. Kipindi kikifikia mjomba, nitakwambia kila kitu mtoto wangu. Mimi ndo mama yako, nielewe basi.
Mjomba, hiyo unaisema wewe. Lakini mimi ndo napata sana shida. Mimi ndo nakuhudumia kwa kila kitu. Alafu kumbe leo mbaya wako unamfahamu. Na umekaa kimya. Huongei chochote kile. Mjomba, basi hebu kuwa na huruma na mimi. Mimi ndo nateseka na wewe. Mimi ndo naumia na wewe. Alafu kumbe leo mbaya unamfahamu. Basi mjomba, hebu nitajie ni nani? Nikaongea naye tu. Kama kuna shida zenu ziishe, nimwombe msamaha mambo yaishi.
Hapana mtoto wangu, siwezi nikakutajia huyo mtu ni mtu gani, lakini jua tu kwamba huyo mtu ambaye amenifanyia haya yote yuko miongoni mwetu na anaishi katika mazingira haya haya, hayuko mbali na sisi. Jua hilo tu. Na pia huyo mtu hata kama ukisema umfuate sasa hivi, hawezi kunifanyia mimi chochote, kwa sababu alishaweka nia ya kutaka kufa mimi, yaani mimi nife tu, ndio nia yake. Wewe hili jambo achana nalo tu, nakuomba tu hivyo mwanangu, achana nalo, utalijua likishafikia wakati wake. Usijali, utafahamu.
Sasa mjomba, unaachana nalo vipi sasa? Ikiwa unateseka kuliko kwenye hali kama hii hapa. Mimi naachana nalo vipi? Yaani kwa mfano mimi naachana nalo vipi? Mjomba, angalia wewe unateseka, mimi ndo mjomba, mimi ndo napata shida mjomba. Sasa
Ni sawa mwanangu, usihangaike sana wala nini, hakuna tatizo. Kikubwa wewe hapo nenda zako tu kapumzike ndani, alafu mimi wakati ukifika nitakwambia kila kitu mwanangu, usijali wala nini. Hilo swala dogo sana, nitakutafuta nikuambie kila kitu kuhusiana na huyu mbaya wangu ambaye nakwambia.
Sawa mjomba. Mimi nilikuwa
Hakuna tatizo mjomba wangu, mimi napumzika hapa kidogo. Usisahau kuniwekea maji ya kunywa, sawa?
Ananiambia shoga yangu.
Shoga yangu, unajua mambo yanaendelea hapo mtaani sielewi.
Kwa nini?
Yaani sielewi kabisa. Inavyosema sielewi kwa sababu juzi hapo watu wawili wamepotea katika mazingira ambayo hayaeleweki. Ukiangalia na siku zilizopita karibia watu watano napo katika mazingira hayo hayo. Hivyo mtu anauelewa kweli?
Mimi pia siuelewi.
We Mage.
Jamani.
Vipi mwenzetu? Mbona hivyo?
Niko sawa.
Masikuelewi.
Kuna tatizo? Yaani marafiki zangu Bado naumiza kichwa kuhusu kifo cha babangu na mamangu. Isitoshe, mtu ninayemuhisi aliohusika katika kifo cha mamangu na babangu, nahisi yupo kabisa. Alafu kila nikimwona roho yangu inaniuma sana. Kwa nini yeye aishi kwa furaha afu ikiwa wazazi wangu tayari wameshatangulia mbele zake? Naumia sana.
Kwa hiyo unataka kusema huyo mtu ambaye amehusika na kifo cha wazazi wako yupo hapa hapa?
Ndio nayemuhisi aliohusika katika kifo cha mamangu na babangu, nahisi yupo kabisa. Alafu kila nikimwona roho yangu inaniuma sana. Kwa nini yeye aishi kwa furaha afu ikiwa wazazi wangu tayari wameshatangulia mbele zake?
Kwa kitu hiko tu ni kitu simple sana, lazima tutafanikiwa shoga yangu, na mchongo nataka nikupe.
Kweli?
Shoga yangu, yani hiyo ndo hilo dili.
Jamani, yaani naona kama mnanichelewesha. Twendeni basi hata sasa hivi. Yaani naona kama mnanichelewesha jamani.
Twende shoga yangu, mbona yupo muda wote?
Kweli?
Twende.
Asante.
Mage mtoto wangu. Samahani mtoto wangu, nilikuwa naomba nisaidie kama maji hapo. Nahisi sana kiu, nilikuwa naomba nisaidie maji ya kunywa.
Hapo kwanza kwenye mwanangu. Wewe na mtoto ndani?
Mage, wewe ndo mtoto wangu na nyie ndo watoto wangu. Sasa unaponiambia wewe sio mtoto wangu unakuwa unakosea. Kwa sababu ukiangalia mama yako mimi ni dada yangu, na baada ya yeye kufa akaniachia nyinyi. Ukiangalia Mage, mimi ni mama yenu, ijapokuwa sina maziwa, lakini mimi ni mama yenu, ijapokuwa sina maziwa ya kuwanyonyesha nyinyi, lakini mimi bado nitakuwa kuwa mama yenu tu. Sawa. Alafu chengine Mage ambacho wewe hukijui Mage ni kwamba mimi hapa, sawa, mama yako baada ya kuniachia nyinyi wawili, wewe pamoja na kaka yako, sawa, aliponiachia nyinyi aliniambia niwatuze. Nimewatuza mpaka hapo mlipofikia. Sasa hivi mimi nina matatizo, naumwa, alafu wewe tena unaniletea tena dharau.
Umenilea? Hujanilea, sijui mama kakuachia, sijui nini nini. Haya babu, unataka fidia? Haya niambie unataka kulipwa shingapi? Nikulipe shingapi?
Nimewatuza mpaka hapo mlipofikia. Sasa hivi mimi nina matatizo, naumwa, alafu wewe tena unaniletea tena dharau. Hutaki kusikia lolote kwa mtu yeyote. Basi sawa, hakuna tatizo.
Sikiliza babu, mi wema huo sina.
Basi sawa, hakuna tatizo. Nenda kufuata mwenyewe maji, hamna tatizo.
Hayo ndo mambo.
Maji nenda kufuata mwenyewe, nenda. Mtoto mdogo nakuwa roho mbaya kama shetani. Nenda kufuata maji mwenyewe, toka mbele yangu.
Hey! Mungu wangu. Kumbe nguvu zenyewe huna, una force.
Mungu wangu nisaidie mimi, miguu isha kuna tatizo. Mungu wangu naomba nisaidie unitoe kwenye ulemavu, unanipa shida mimi. Ah, Mungu wangu, dada ya mimi hawa watoto hao watakuja kuniua kia Mungu nakwambia kabla siku zangu. Oh. Sasa hapa nafuataje tena maji ya kunywa? Oh, shashindikana hili jambo tena. Basi ngoja tu nirudi nikae zangu hapa nimsubirie kaka yake, huenda akaja akaniletea maji. Kwa sababu mjomba wangu nimekuita hapa, kuna jambo nataka kukuambia. Uliniambia kwamba kuna majambo nataka kuyajua kuhusu ugonjwa wangu na nini. Nimeona leo ni wakati sahihi kabisa kukuambia kila kitu.
Sawa mjomba, nakusikiliza.
Sasa mjomba, mimi leo nimeona nikwambie Nimekaa nimejifikiria sana, nikaona acha tu niseme ukweli. Najua anayenifanyia yote nilikwambia hatoki mbali, si ndivyo? Basi natoa taarifa hii kwako kwa masikitiko makubwa sana. Anayesababishia haya yote ni dada yako Mage.
Mjomba. Nani?
Mage, dada yako Mage ndo amefanya haya yote.
Mjomba. Nakuheshimu sana. Na hilo nalifahamu. Nakuheshimu wewe kama nilivyokuwa namheshimu marehemu mamangu. Kwa hiyo tafadhali mjomba, usije ukanikosea heshima ukafanya mpaka nisikuheshimu. Ukumbuke mimi ndo nahangaika kwa kila kitu kwa ajili yako. Sasa unapoelekea naona unataka uvunje undugu wangu, mimi na ndugu wangu, si ndio? Tumeachwa wawili tu. Mimi namtegemea yeye na yeye ananitegemea mimi.
Ni kweli kabisa mjomba anayosema. Mage amefanya haya yote kwa sababu ambayo ilomfanya Mage afanye haya yote ni kwamba Mage anadhania ya kwamba mimi nimemuua baba yenu na mama yenu. Anadhani kwamba mimi ndo nimehusika na kifo chao. Hivyo basi, hivyo ndo maana anataka afanye haya yote kwa ajili yake au wazazi wawili, baba yenu na mama yenu. Ndo maana anafanya haya yote. Mjomba, mimi na uthibitisho ninao kabisa wa kuthibitishia. Ilikuwa hivi.
Babu, shikamoo.
Marahaba, jambo mjukuu wangu.
Sijambo, wazima huko?
Au huko nyumbani wazima, tunamshukuru Mungu, sisi wenyewe hatujambo kabisa.
Babu, kuna jambo nataka nikwambie.
Ndio.
Kwa tumekaa na Mage na marafiki zake juzi, alitupigia story. Na hiyo story kwamba anamaanisha anataka akuue wewe, akuondoe kwenye huu uso wa dunia.
Yaani unamaanisha yaani hapa kama Mage hapa nako kajua mimi. Kanataka kuniua mimi.
Ndiyo babu, huyo huyo Mage mwanao huyo ndo aliyekuja kutupa taarifa. Na akasema tusimwambie mtu yoyote. Na tulikuwepo watu wanne. Kwa hiyo babu yangu, nakuomba chonde chonde usije ukanitaja, hata kama ukienda kumuuliza, nakuomba usije ukanitaja mimi. Babu, sio na pressure, shusha pressure. Leo unatakiwa uwe makini kuangalia unafanyaje ili ulitatue hili tatizo kabla halijawa kubwa, kwa sababu ndo kashaanza mipango yake.
Sasa hapo ngoja sasa nikuweke sawa, sawa? Yaani Mage anataka kunifanyia vitu vibaya mimi, sawa? Yaani yule Mage naye mjua mimi Mage. Mage anataka kunifanyia mimi vitu vibaya.
Babu yangu.
Sasa nimemkosea nini yule mtoto?
Babu.
Naam.
Babu we. Mimi nakupa taarifa tu kwa ufupi. Kuwa makini na yule binti.
Oh.
Kilichobaki tu ni kukuharibia kila kitu, yaani kukuharibia CV yako yote ya maisha.
Aka kamage kanataka kuniua mimi. Nimekosea nini yule mtoto? Yaani ukiangalia mimi sina nilichomkosea, alafu jamani mambo mengine Sawa. Sawa mjukuu wangu. Mimi nashukuru kwa taarifa. Nakushukuru sana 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 kwa taarifa hiyo ulionipatia. Na hilo jambo nakuomba usimwambie mtu yeyote yule, sawa? Hilo jambo umeniambia mimi Mzee Kurungu yeye. Nakuomba sana. Nikilisikia kwa mtu mwingine nitakutafuta. Nakuomba hilo jambo baki nalo wewe, siri yako umeshaniambia mimi, nimeshakuelewa. Nashukuru sana. Nakushukuru sana mwanangu. Asante sana mjukuu wangu.
Sawa babu, ngoja mimi niende.
Ah, asante sana. Hamna shida. Tutaonana siku nyingine.
Haya.
Mage. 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 Sawa.
Kwa machizi.
Uwe.
Nisikilizeni kitu kimoja.
Kupata mzee.
Juzi kati nimeingia mitaa kati hapo nimepewa mchongo unajua. Alafu mchongo wenyewe unaonekana unapiga hela kibao ya. Alafu mchongo wenyewe kishamba tu. Yaani ni swala dogo tu ambalo tukimpata huyo mtu tunamtendua, tunamweka juu kati, tunakula hela yetu kibosi, kila mtu anafanya maisha yake unajua. Si mnanipata?
Tunakupata mkuu.
Pata.
Tunaelewa na.
Mchongo gani huo?
Nisikilizeni. Huo mchongo wenyewe uko mbali wala nini? Wewe wauni.
Huwa.
Huo mchongo wenyewe naelezea hapa ndo hapa.
Huwa mzee.
Ndo mzee huyo.
Ndo mzee mwanangu. Kwa vipi anaondoka au?
Anaondoka huyo.
Anaondoka, anaondoka.
Anaondoka.
Sasa sikia tutoke. Tutoke.
Na sasa hivi.
Nyanyuka. Nyanyuka.
Laba nawe waliye imbwalame kagoegoe choka ndagala. Laba nawe waliye imbwalame kagoegoe choka ndagala. Choka ndagala. Choka ndagala. Laba nawe waliye imbwalame kagoegoe choka ndagala. Choka ndagala. Laba nawe waliye imbwalame kagoegoe choka ndagala. Laba nawe waliye imbwalame kagoegoe. Karibuni, karibuni, karibuni.
Oh, hatuna muda wa kuchelewa.
Mlazeni hapo. Karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni.
Wasikia babu. Sisi tumekuja hapa tuna mambo mengi, si unanipata? Kapipe tuge mchwanja yetu situjichenge.
Nilikuwa naomba mnipe nani namba inayopokea maana sina keshi hapa.
Hi? Wewe unamuelewa?
Simuelewa hata kidogo.
Wa namba kivipi sasa?
Sasa nifanye nini jamani? Nipe namba inayopokea niwekee hela basi.
Waambie namba.
Shida si ni namba?
Namba.
Ah, ngoja nikutajie.
Aha.
06 11 32 66 76.
Ndio. Ah, Geoffrey.
Ya, wenyewe.
Sawa, mimi nishaweka, angalieni tayari.
Wamefika huko.
Na tunahitaji pesa iliyo kamili. Isipungue hata senti.
Wameingia kweli? Hebu iangalie hapa.
Oh, tayari nimefika.
Hebu nione kwanza. Hapa ubabe hapa.
Hapa ubabe.
Wasikia sasa hivi dada. Si unajichenga au vipi?
Fresh, tutakutana wakati mwingine.
Wanangu. Tujichengeni mwanangu.
Tokeni.
Ondokeni basi.
Mazingira, asanteni sana.
Poa basi. Poa, tuondoke.
Ndio kamili.
Mganga,
Nakusikiliza, nakusikiliza.
mzigo wangu umeshafika kama unavyoona. Hivyo basi, nilikuwa nahitaji tukamilishe lile jambo nililokuambia.
Laba nawe waliye imbwa alame kagoegoe choka ndagala. Choka ndagala. Choka ndagala. Mtu wako nimemuona. Haya, hebu simama. Simama, simama. Tuzunguke hapa mara tatu. Ya kwanza hapa, tunaenda hivi tunaishia hapa mara ya tatu. Umesikia? Umesikia? Anza. Njoo hapa hapa. Afu unaenda hivi mara tatu. Tembea twende. Laba nawe waliye imbwa alame kagoegoe choka ndagala. Laba nawe waliye imbwa alame kagoegoe choka ndagala. Laba nawe waliye imbwa alame. Nisikilize. Kuna mambo matatu tunatakiwa kuyafanya kwa huyu mtu wako ili kusudi tummalize kabisa, asione tena sura ya hii dunia.
Ndio.
Umenisikia?
Ndio.
Umenisikiliza?
Ndio.
Umenisikiliza?
Ndio.
Jambo la kwanza, tunatakiwa tupate nywele zake za sehemu zake za siri. Umesikia?
Ndio.
Umenisikiliza? Jambo la pili, tunatakiwa tupate mchanga wa unyayo wake. Umesikia?
Ndio.
Na jambo la tatu na la mwisho, tunatakiwa tupate uzi wa nguo yake ya ndani. Umesikia?
Eh.
Umenisikiliza?
Ndio.
Amka tukalifanye jambo letu ili tummalize kabisa.
Sawa, nimekuelewa.
Utaamka, utakaa hapa miguuni kwake na mimi nitakaa huku kichwani kwake ili tulifanye jambo letu na kulikamilisha.
Ndio. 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 Sawa.
Umesikia?
Ndio.
Umenisikia?
Ndio.
Haya, amka sasa.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa mjomba wangu. Cha kukuomba ni kitu kimoja. Hayo yote ambayo nimekuambia hapa mjomba, nimekwambia wewe mtoto wa kiume. Na nachokuomba usimfuate dada yako kumwambia chochote. Kwa sababu aliyotokea ameshatokea. Nilipotoka ni mbali. Hapa nilipo nina muda mchache sana wa kuishi. Acha tu maisha yaendelee.
Kafikiria nini kufanya hivi? Amewaza nini kufanya hivi? Hivi Mage ana akili kweli? Yaani ni heri aende akafanya watu huko nje wengine nje, lakini sio wewe mjomba. Ili sijalikubali hata kidogo. Hili sijakubaliana nalo. Nitakula naye sahani moja na nikitoka hapa namfuata mjomba. Hili sijapendezwa nalo kabisa, kwa sababu haiwezekani. Yaani mimi ndio nina uchungu na wazazi wangu, lakini yeye halafu kwako. Kumbe mimi akali nateseka, nahangaika hospitali, na nahangaika huku napoteza mali zangu bure. Kumbe yeye anajua msisi umeanzia wapi, alafu kakaa kimya tu. Yaani anajua alafu kakaa kimya. Mage.
Mjomba, subiri. Usiende ukafanya jambo lolote. Mimi nimekwambia wewe kama mtoto wa kiume mwenzangu, kwa sababu nimeona wewe ni mwanaume. Ndio maana nimekutafuta wewe niongee na wewe kama mwanaume mwenzangu. Sawa? Kama ingekuwa labda nina nia mbaya na dada yako, nisingekuita kukwambia hapa, na mimi ningefanya jambo lolote kwa ajili yake. Lakini nimekwambia wewe kama mtoto wa kiume, najua wewe una kifua. Vijana wa sasa hivi wanasema una kinini kile, wanasema nini? Kaba, sijui kaba. Najua wewe unacho hicho kitu.
Ninachokuomba mjomba wangu, nakuomba sana mwanangu, kaa nacho hicho kitu, dada yako wewe umwache, ameshafanya haya yake yote sawa, mimi nimekubaliana naye, na ninachokuomba zingatia niliyokuambia, usimfuate kumfuata chochote. Full stop.
Kwa hiyo wewe umefurahi haya maisha, si ndio? Umeridhika nayo mpaka unasema kwamba nisitoke hapa nisiende kuongea naye. Ina maana wewe unapenda kukaa kwenye hali kama hiyo, si ndio?
Kuna mtu anayependa kukaa katika hali kama hiyo.
Sasa kwa nini umenizuia mimi nisiende kuongea naye? Kwa nini unizuie? Acha nikazungumze naye yeye tujue mwafaka. Mjomba, siwezi kukubali ukateseke kiasi hicho. Alafu mjomba, kwa nini usiniambie mapema? Unaweza kuniambia leo?
Mjomba, ndo maana nilikwambia wewe wakati hujafika, wakati umeshafika nimekwambia kila kitu, nimekwambia kama mwanaume mwenzangu. Usiende kumfuata dada yako kumwambia chochote, nimekwambia nimemaliza kama mama yako, nimeongea sasa.
Ulitaka wakati gani?
Mjomba, nimekwambia full stop.
Basi limeisha. Mjomba, limeisha.
Mjomba, ndio kapumzike mjomba wangu, na mimi napumzika hapa kidogo.